Ni aje mtu wangu nguvu, karibu tena ndani ya German TV, na mimi ni German, the lioness voice, the only person with the unique voice. Bwana, hii ni G Update. Yes, sehemu salama kwako kwa ajili ya kupata vistori vinavyo make headline ndani na nje ya nchi Tanzania. Bwana we, kuna baadhi ya wasanii ambao wanajua nini maana ya kutumia pesa. Yes, ikifika kwenye masuala yao kuonekana muonekano mzuri, basi hawasiti sana kutumia pesa. Nikimzungumzia watu ambao wanajua kujipendezesha na kutumia pesa zao vizuri, wa kwanza ni Irene Uwoya. Ni mtu ambaye kwenye muonekano haogopi kutumia kitu chochote, sio muonekano tu, hata kwenye vacation kwenda kujivinjari, ni mtu ambaye anatumia pesa vizuri sana. Mwingine ni Nandy, pia anatumia pesa vizuri sana kwa ajili ya kujipendezesha. Mimi nimekuja na kitu gani bwana? Bwana Lulu Diva ameweka wazi matumizi yake ya pesa, yaani kwa yeye kujipendezesha, kuchukua wigi hata ikiwa milioni 1 kwake ni sawa tu. Yes, na pia ameweza kusema kwamba yeye ni mtu mzuri wa kutumia pesa inapotakiwa yeye kutumia pesa, hata kwenye zile plots ambazo yuko nazo ni pesa za bei ghali sana. Bwana huyu hapa Lulu Diva, msikilize alafu niambie hapo wewe umeelewa nini? Je, ni kweli ukimwangalia Lulu Diva appearance yake ni kweli ni mtu wa kutumia hiyo milioni 1,600,000 kwenye kujiweka tu sawa? Mimi hapa kwa nini nikudanganye? Huyu hapa msikilize.
Saba, no, nywele milioni, uvaa upendeza. Kwa hiyo she was like, ah, milioni 700,000, excuse me.
Kitu gani ambacho labda chako ulinunua kwa gharama kubwa sana katika maisha yako na unacho mpaka leo? Nini?
Labda plot ambazo namiliki.
We ngapi Diva?
Yeah.
Manake labda plot ninazomiliki ni sio moja.
Siwezi kuelezea. Sio vitu ambavyo niko tayari kuongea. Naomba ikawe surprise kwenu. Yeah.
Bwana, mimi nadhani umeweza kumuelewa, umeweza kumsikia. Kwa hiyo hebu tafakari hapo. Je, ni kweli bwana Lulu Diva ana uwezo huo bwana wa kuspendi milioni 1 kichwani tu? Alafu niambie kwenye comment pale chini, wewe unaonaje? Wewe unafikiriaje? Umeelewa? Kwa hiyo bwana ndo hivyo. Obviously kuwa msanii unahitajika kuwa mpendezeshaji, unajipendezesha mwenyewe, unang'ara. Tukiangalia kina Ommy Dimpoz wanajipendezesha vizuri, tukiangalia kina Diamondplatnumz wana spend sana pesa kwa ajili ya kumuonekano mzuri, tukimwangalia kina Jux, yes, wana mionekano mizuri. So this means kwamba pesa kwa wasanii ni kitu ambacho cha kawaida sana, ili mradi wao waonekane wazuri, wavae vizuri, basi ikihitajika kutumika pesa itatumika sana. Nimewataja wasanii wakubwa. Lulu Diva pia ni msanii mkubwa, lakini kiwango hicho alichokitaja bwana kinatisha na kuogopesha, lakini sio mbaya. Kila mtu ana pesa yake, au vipi? Kila mtu anajua jinsi gani ya kuspendi pesa yake. Kwa hiyo mimi ndo story yangu ya leo nilikuwa nayo siku ya leo ndani ya G Update ya German TV. Mimi naitwa German, the lioness voice, the only person with the unique voice. Bwana, mimi nikuombe sana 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 kubonyeza kengele cha subscribe pale. Bonyeza subscribe, alafu kuna kikengele pale. Kile kikengele wewe kibonyeze upate update za hapa German Update ya German TV. Lakini kuna sehemu ya kulike, alafu malizia na comment. Mimi napenda sana mkitoa comment kwa sababu najua watu wangu wa nguvu tayari kuna kitu umeweza kukipata na nini mnachokitaka, au vipi? Yes, mimi nawashukuru sana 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 na nawapenda sana. Bwana, have a blessed day guys, nawapenda sana. Shukran sana. Bye bye.